Atakuja.
Amen.
Amen.
For those of you who know me, we have a ministry called Serve International Ministries.
Wengine wenu mnayenijua, kuna huduma ambayo inaitwa Serve International Ministries.
You will find us in Kakamega.
Utatupata Kakamega,
We are in town.
tuko pale mjini.
You will find us in Sabatia.
Utatupata kule Sabatia,
We are in Sabatia town also, which is a sub-county for Vihiga County.
tuko mji wa Sabatia ambayo sub county ya Vihiga County.
We have planted a few churches, not many,
Tumepanda makanisa machache, si mingi sana, na tunamshukuru Mungu.
and we thank God. Amen.
Amen.
Hallelujah.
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 For us to take our kingdom space,
Ili sisi tuchukue nafasi katika ufalme,
we have to realize God is always willing.
tunafaa kugundua kwamba Mungu mara yote anataka.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
He's a good interpreter.
Oh, yes.
Can you appreciate him? It is when God created us,
Naona Mungu alipoumba sisi,
the Bible says he created us in his own image,
Biblia inasema kwamba alituumba kwa mfano wake,
which means we have God kind of ability in us.
kumaanisha kwamba tuna aina ya uweza wa Mungu ndani mwetu.
Amen?
Amen.
More so when we get to know Jesus Christ,
Na hata hivyo tulipomjua Yesu Kristo
we were delivered
tulikombolewa
from what the enemy came to do on humanity.
kwa kile ambacho adui alikuwa amekuja kufanya kwa mwanadamu.
I said we were delivered.
Nasema tulikombolewa.
Ah, you have not heard me. I said when you got Jesus in your heart, in your life,
Hamjanisikia? Nasema wakati ulipopokea Yesu ndani ya maisha yako,
something happened divinely
kuna kitu kilitendeka cha kiungu katika ufalme.
in the kingdom. You were delivered from, the Bible says, from the powers of darkness.
Ulikombolewa. Biblia inasema kwamba ulikombolewa kutoka katika nguvu za giza.
Without Christ, that's where we were destined.
Bila Kristo, hapo ndipo kulikuwa na hatima yetu.
We were supposed to be destroyed.
Ilikuwa kwamba tuangamizwe.
But when Jesus came into our lives, we are delivered.
Lakini Yesu alipoingia katika maisha yetu tulikombolewa.
Bible says the old has passed away.
Biblia inasema kwamba ya kale yalishapita.
Well, someone may say, but why am I still struggling in one or two of these areas of life?
Mtu angelijiuliza kwa swali kwamba mbona bado nang'ang'ana na maisha haya na yale?
We grow in salvation,
Tunakuwa katika wokovu
depending on how we apply ourselves.
kulingana na jinsi tunavyojiweka tayari.
If we do what we are required to do, we grow stronger from one degree of glory to another.
Iwapo tutafanya kile tunachotakiwa kufanya, tutakuwa kwa nguvu utukufu hadi mwingine.
Amen?
Amen.
And so you are, having been delivered, having been put in that position, we are therefore privileged to take our space in the kingdom.
Tukiwa tumekombolewa, tukiwa tumewekwa katika nafasi ile, basi hivyo tuko tayari kuingia katika nafasi yetu.
Amen?
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hakuna yule ambaye anatakana wachwe nyuma, maana you have the ability in Christ to take your space in the kingdom.
Maana unaweza ndani ya Kristo kuchukua nafasi yako.
So I'm going to share with you a few things that will help us to strengthen for us to walk and take our space in the kingdom.
Nitashiriki mambo machache ambayo itatusaidia sisi kutembea ili tupate nafasi ya kuchukua sehemu katika ufalme.
I have this message here that I've entitled, We Have to Know How to Apply Mountain Moving Faith.
Nina ujumbe hapa ya kwamba tunahitaji kujua jinsi ya kutumia imani ya kupanda milima.
Amen.
Amen.
Mountain moving faith.
Imani ya kupanda milima,
Moving. Kuisonga.
ya kusonga milima.
Praise the Lord.
Amen.
So Mark chapter 11,
Marko 11
verse 22.
mstari wa 22.
You're going to help me. Utanisaidia kusoma.
Marko 11:22
It says, it starts by saying,
inaanza na kusema,
have faith in God.
kuwa na imani katika Bwana.
Hello?
Hello.
Jesus answered and said to them, have faith in God.
Yesu akajibu na kuwaambia, kuwa na imani katika Bwana.
Now, what does it mean to have faith in God?
Inamaanisha nini kuwa na imani kwa Mungu?
We talk a lot about faith. We read, we are encouraged in church.
Tunazungumza mengi kwa imani, tunasoma, tunatiwa moyo kanisani.
But the question would be, do we understand what it means to have faith?
Lakini swali ni kwamba, je, tunaelewa kile kinachomaanisha kuwa na imani?
What does it mean to have faith in God?
Inamaanisha nini kuwa na imani kwa Mungu?
If we have faith in God, it will help us to take our space in the kingdom.
Tukiwa na imani kwa Mungu itatusaidia sisi kuchukua nafasi yetu katika ufalme.
Amen?
Amen.
To have faith in God
Kuwa na imani kwa Mungu
is to have confidence.
ni kuwa na uhakikisho ama ujasiri.
Confidence. Let me share this a few things here.
Wacha nishiriki machache hapa.
To have faith in God
Kuwa na imani kwa Mungu
is to have confidence.
ni kuwa na ujasiri.
Tunaweza kutumia neno lingine ja ujasiri.
Ujasiri.
Ujasiri. Eh? Yaani, kwa mfano, we have a school, we run a school in Sabatia.
Tuko na shule kule Sabatia.
Nitafundisha tu polepole mpaka you get what I'm trying to say. We have a school in Sabatia.
Mpaka upokee kile nasema. Tuko na shule kule Sabatia
And we have little children.
na tuna watoto huko.
Playgroup,
Kiwango cha chini ya watoto wadogo kucheza,
PP1, PP2,
pipi ya kwanza, ya pili,
Standard 1, 2, 3.
darasa la kwanza, la pili, la tatu.
I like the confidence those little children have.
Nina ujasiri na uhakika na kile watoto hao wako nacho.
When they come and meet me,
Wanapokuja kunikutanisha,
they look at me in the eye
wananitizama kwa macho
and they talk to me with confidence.
na wanaongea na mimi kwa ujasiri.
They are not afraid.
Hawaogopi.
Hello?
Hello.
That's who you are supposed to be to God.
Hivyo ndivyo unavyofaa kuwa kwa Mungu.
When you are going before God, you don't have to be afraid of God who created you, God who has saved you, God who is protecting you.
Unapoenda kwa Mungu haufai kuogopa yule Mungu aliyekuumba, yule Mungu aliyekuokoa.
You have to go to him boldly.
Unafaa uende kwake na ushujaa.
Hello?
Hello.
Are you here?
Uko hapo?
If you're here, I want to see your hand.
Kama hapo unataka,
You have to go to him how?
unafaa kwenda kwake vipi?
Boldly.
Kwa ujasiri na ushujaa.
So, these little children,
Kwa hivyo hawa watoto wachanga,
if they have anything they want to talk to you,
kama kuna kitu wanataka kuongea na wewe,
they talk to you directly.
wanaongea nawe bila wasiwasi.
They are not afraid of you.
Hawakuogopi,
Or they are not afraid of me.
hawaniogopi.
That's how God wants you to treat him.
Hivyo ndivyo Mungu anavyotaka ufanye naye.
That's what I mean to be confident.
Hivyo ndivyo inamaanisha kuwa shujaa.
You stand before your Father.
Wasimama mbele ya babako, hauogopi baba.
You are not afraid of your Father. However, you honor your Father.
Hata hivyo unaheshimu babako,
You are going before him with reverence, but not fear.
unaenda mbele zako na heshima yote, sio uoga.
Unaenda mbele yake na nini? Na heshima.
Heshima, si uoga.
Hapana, heshima si woga.
Amen.
Ukienda mbele ya Mungu kumheshimu si woga.
Amen.
Are you here? Honoring God is not fear.
Kuheshimu Mungu si uoga.
You should not be intimidated when you honor God.
Ukimheshimu Mungu usidunishwe.
Amen?
Amen.
So we are not going to take our space in the kingdom unless we understand that God wants you to feel free before him.
Hatuwezi chukua ufalme kama hatutatambua ya kwamba Mungu anataka tuwe huru mbele zake.
Amen.
Amen.
You change. Amen.
Amen.
So to be confident, that's what one thing means, to be confident.
Ili kuwa na ujasiri, hivyo ndivyo inavyomaanisha kuwa na ujasiri ama ushujaa.
Amen. You are sure that if I go and pray to him, he will do what I'm going to ask.
Una uhakika kwamba nendapo kumuomba atanifanyia kile ninachotaka.
Hello?
Hello.
Naona hapa ndio wananisikia. Hebu nisonge huko. Eh? When you go before him,
Uendapo mbele yake,
you are confident that if I pray, he will hear me.
ujasiri wako na ya kwamba napoomba atanisikiza.
That's what it means to have faith in God.
Hivyo ndivyo inamaanisha kuwa na kuna imani kwa Mungu.
Jesus said when he was praying to God,
Yesu alisema alipokuwa anaomba kwa Mungu, najua Baba,
I know, Father, you always hear me.
mara nyingi wewe wanisikia.
When he was praying for Lazarus,
Alipokuwa anaombea Lazaro,
you always hear me. He was confident.
mara nyingi wanisikia. Alikuwa na uhakika.
Ukienda mbele ya Mungu uwe na uhakika.
Uhakika.
So there's something we have to deal with in our lives.
Kuna kitu tunafaa kujenga kwa maisha yetu,
To deal with.
kukabiliana nacho kwa maisha yetu.
Yeah, kukabiliana nacho. Uoga ukienda mbele ya Mungu.
Fear when you go before the Lord.
Doubt when you go before God.
Mashaka unapoenda mbele za Mungu.
Have confidence.
Kuwa na uhakika.
Trust him.
Mtumaini.
I said trust him.
Nimesema mtumaini.
When we were growing up,
Najua tulipokuwa tunakuwa tulifundishwa
we were taught, never look at older people in the eye.
usitizame, tuliambiwa kwamba usitizame mtu mzee kwa macho, watu wazee kwa macho, watu wazima kwa macho.
Watu wazima. According to where I come from, it was disrespectful.
Kulingana na kule nakotoka ilionekana kwamba ni kukosa heshima.
Hello?
Hello.
I don't know about this side, But where I grew from,
Lakini huku sijui, lakini kule nilikokuzwa hivyo ndivyo watu walivyoichukulia.
that is how it was perceived. So when we were looking at somebody, you would put your leg in the, we didn't have cement, eh? Kwa mchanga. Na miguu tupu. Hakuna viatu. So you get your nails, the toes, eh?
Yaani kidole unaanza kuchora chini
Unaanza kuscratch kutoa mchanga. Eh? Unaangalia, unaongea maneno yako ukiangalia chini.
na umeangalia chini.
That is intimidation.
Huko ni kudunishwa.
That's why many people who have grown in such environment, they don't have confidence to do anything.
Hivyo ndivyo watu waliokuwa katika mazingira kama hayo hawana ujasiri ama uhakika katika maisha.
Hello?
Hello.
For us to operate in the space or in the kingdom of God,
Ili sisi kutenda kazi katika nafasi kwa ufalme wa Mungu,
because God has a space for each one of us.
kwa sababu Mungu anayo nafasi ya kila mmoja wetu.
Whether uwe kijana, Mungu ana nafasi.
Amen.
Mungu ana uwezo wa kukubariki na kukuinua.
Yes.
Amen. Whether uwe mama, Mungu ana nafasi. He has room for you, for your life, for your future.
Ameiweka kwa ajili yako, kwa maisha yako, kwa kesho yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
But it will start by having faith in God.
Kwa hivyo unahitaji kuwa na imani katika Mungu.
You know, it pleases God when He knows that you trust Him.
Unajua inampendeza Mungu agunduapo ya kwamba wewe unamtumaini.
Akijua unamwamini, unamtumaini, he will do something.
Atafanya kitu.
Amen.
Amen.
Atakunenea.
Yes.
He will speak to you. He will show you what to do.
Atakunenea. Atakuonyesha cha kufanya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
I said glory to God.
Nasema utukufu kwa Mungu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Yes.
Yes.
You are sure that God will do his job.
Una uhakika kwamba Mungu atafanya kazi yake.
Kazi yake ni nini? Kazi yake ni kufanya mambo fulani ambayo yanatakana yakamilike katika maisha yako.
Ndio.
Amen.
Amen.
Kama ni magonjwa, una uhakika ya kwamba atakuponya.
Amen.
Hello?
Hello.
Kama ni ukosefu wa pesa, una uhakika ya kwamba ukiomba atakuongoza, atakuonyesha.
Luko nukubula mapesa oline lubwa dieri ngo alakukhonya ukanyole.
Bwana asifiwe.
Amen.
Glory to God.
Tukufu kwa Mungu.
Glory to God.
Tukufu kwa Mungu.
So to live by faith,
Kuishi kwa imani.
we therefore have to understand what the Word of God says.
Kwa hivyo tunahitaji kuelewa kile ambacho neno la Mungu linasema.
The Word of God tells us to fight fear.
Neno la Mungu linatuambia tupigane na uoga.
Fight fear.
Pigana na uoga.
Hello?
Hello.
So, praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God. So Mark 11:22 is trying to lay a foundation ya kwamba kingdom space needs people who are confident.
Hallelujah.
I hope you understand what I mean now.
Ya kwamba nafasi ya ufalme inahitaji watu ambao wako na ujasiri.
Kuna watu wengi, they are gifted.
Wengi wana vipawa.
I'll mix Kiswahili. When I need you, just stand here when I need you so that it is faster, isn't it? Kuna watu wengi, they are gifted.
Amen.
But because of the way they've been brought up,
Lakini kulingana na vile walivyokuzwa
they have no confidence.
hawana uhakika.
They don't even Believe that God can work through them.
Hawaamini hata kwamba Mungu anaweza fanya kazi kupitia wao.
And many of these gifts have just gone, have been wasted.
Karama hizi nyingi zimeenda tu hivyo na kuharibika hivyo.
Hello?
Hello.
Hebu jiguze, sema mimi sitawacha my gifting in my life, my talent to be wasted.
Kuharibiwa.
I have confidence.
Nina ujasiri.
Nasikia kweli nyinyi mmekuwa kwa conference. I have confidence. Nasikia hapa na hebu nisonge huko. I have confidence. Ah, sijasikia. I have confidence that God can use my life. That God hears me when I pray. That God can do the impossible in my life. I have faith. And faith is confidence in God. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
So Mark 22
Kwa hivyo Marko 22.
helps us to establish ya kwamba tuwe na ujasiri. Sasa wanaweza kuelewa neno ujasiri ni nini, eh?
Yes.
Eh? Now you understand ujasiri ni nini.
Yes.
Have confidence in God.
Kuwa na ujasiri katika Mungu.
Have faith in God.
Kuwa na imani kwa Mungu.
Jiamini ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu.
Yes.
Nasema jiamini ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Jiamini ya kwamba wewe ni mpendwa wa Mungu. You know, when you believe you are loved by God, you are not going to do anything that will offend God.
Na ukijua ya kwamba umependwa na Mungu hautafanya chochote ambacho kinamhuzunisha Mungu.
When the devil tries to take you that route, utakataa.
Shetani akijaribu kupeleka pabaya, you will refuse.
Hey! And if I'm loved by God, why should I allow other things that are not going to bless God?
Na kama napendwa na Mungu, mbona niruhusu vitu vingine ambavyo vitanifanya niondoke kwa Mungu?
I will stand and defend the fact that God loves me.
Nitasimama na kutetea kweli kwamba Mungu ananipenda.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
You will find
Utapata
sin will not have its way on your life.
dhambi haitapata nafasi ama sehemu katika maisha yako.
Utakataa.
You will refuse.
Sema wewe ni mpendwa wa Mungu. Asema wewe ni mpendwa wa Mungu. Na unajua vizuri Mungu ni mtakatifu. Your desire will be to please God.
Tamanio lako litakuwa kwamba umpendeze Mungu.
Once we begin to operate like that, then we have found space. We have found space in the kingdom.
Tutakapoanza kufanya hivyo, tutapata nafasi katika ufalme.
And once you are in that space in the kingdom,
Na wakati utakuwa na hiyo nafasi katika ufalme,
you will begin to operate in a level that is different.
utaanza kutenda vitu katika kiwango ambacho ni tofauti.
That takes us to Mark 11:23.
Na hiyo inatupeleka katika Marko 11:23.
Mountain moving faith.
Imani ya kusonga milima.
Because you understand who you are.
Maana unajitambua wewe ni nani.
You know you are loved of God.
Unajua kwamba sasa hapo umependwa na Mungu.
Wacha watu wengine ambao wanasema mambo kuhusu wewe, wachana na hao wao. Wachana na hao.
Amen.
They have nothing to do with you.
Hawana cha kufanya na wewe.
Hello?
Hello.
I said hello.
Nasema hello.
You are loved.
Umependwa.
You are protected.
Umelindwa.
You are cared for. The hand of God is on your life.
Umetunzwa. Mkono wa Mungu ndio maisha yako.
You will honor that God.
Utakuwa na Mungu.
I I said you will honor that God.
Utamheshimu huyo Mungu.
You will serve that God with all your heart.
Utatumikia huyo Mungu na moyo wako wote.
You will not be shaken.
Hautatingizika.
I said you will not be shaken.
Hautatingizwa.
When you wake up, you wake up with him in your heart, in your mind.
Unapoamka unaamka naye ndani ya moyo wako.
When you wake up, all you want is to adore him, to worship him, to bless him, to glorify him.
Unapoamka na kumwabudu, kumsifu, kumtukuza.
Amen.
Amen.
Because you know who he is.
Kwa sababu unajua yeye ni nani.
You know what he can do.
Unajua yale anaweza fanya.
You know.
Unajua hauna uoga juu yake na maisha yako.
You have no fear about him and your life. You know he has no limits. He can do way more.
Unajua hana cha kukosa, anaweza fanya yote.
In that space,
Katika nafasi hiyo.
verse 23 begins to play its part.
Na mstari wa 23 unaanza kutenda kazi yake.
For sure I say to you, whoever says to this mountain, now you have power
Hapo sasa una nguvu
entrusted to you
imewekwa katika mikono yako,
because you have faith in God.
sababu una imani katika Mungu.
I said now you have power entrusted from the kingdom of heaven by our Father which is in heaven, because you have faith in God.
Nasema ya kwamba una nguvu ambayo imewekwa kwa mikono yako kwa sababu una imani kwa Mungu.
Hello.
Hello.
Glory to God.
Tukufu kwa Mungu.
You are able to speak with confidence.
Unaweza kuzungumza na ujasiri unapoomba.
When you pray, you are not praying maombi ya kubahatisha. Unajua kuna maombi ya kubahatisha. Lakini kuna yale maombi unaomba, unajiweka mbele ya Mungu, unaomba na imani. Hello? Unaomba na nini? Na yaani ndani mwako unaamini. I'm praying to my Father.
Ninaambia babangu,
I'm seeking my Father.
natafuta babangu,
I know he trusts me.
najua ni mimi,
I know he cares for me.
najua ananijali.
And so you are able to confidently speak to your need or mountain.
Kwa hivyo sasa, kwa ujasiri una uwezo wa kusonga milima
And you speak to it by faith or with confidence.
na unaizungumzia.
What did we say? What did we say faith is? Confidence.
Tuseme imani ni nini? Ujasiri.
What did we say faith is? Confidence.
Tuseme imani ni nini? Ujasiri.
Hallelujah.
Amen.
Glory.
Glory.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Now we are not just operating from the blue, from nowhere.
Hatufanyi tu kazi pale ambapo hamna chochote.
But we are operating from the understanding of who we are.
Tunafanya kazi tukijielewa ya kwamba sisi ni nani.
Who we are in Christ Jesus,
Sisi ni nani ndani ya Kristo Yesu
who has brought us to the Father.
aliyetuleta kwa Baba.
Yesu ametuleta kwa Baba. Na Baba ameweka mkono wake juu yetu.
Amen.
Hatuna room, we don't have space for doubt.
Hatuna nafasi ya mashaka.
Hallelujah.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And therefore, the situation that you face,
Na kwa hivyo hali ambayo unakumbana nayo,
unainenea.
you speak to it.
Hallelujah.
Unainenea
You speak to it.
na imani. Glory to God.
Hallelujah.
In 2009,
Mwaka 2009
the Lord spoke to me.
Bwana alinena nami.
The Lord had given us land in Kakamega town.
Bwana alikuwa ametupa shamba kule Kakamega,
But before that, He gave us land in Sabatia, Vihiga.
lakini kabla ya hiyo alikuwa ametupa ingine kule Sabatia Vihiga.
So He speaks to me
Kwa hivyo alinena nami
that we start to build.
ya kwamba tuanze kujenga.
We were meeting the church, everything in the school.
Tulikuwa tunakutana kanisa na kila kitu kule shuleni,
And it was important for us to let the church be on its own and the school to be on its own.
na ilikuwa ya kwamba iwe shule iwe kivyake na kanisa pia iwe kwa nafasi yake.
Can you wave at me, say, God speaks?
God speaks.
Sema, Mungu ananena.
Mungu ananena.
Na hilo, what the problem you're facing,
Kwa hivyo shida unayekumbana nayo,
God anaishughulikia.
yes,
Na ukimwamini atakunenea what to do.
Atakunenea cha kufanya.
Amen.
Amen.
So here,
Kwa hivyo hapa
God speaks to me, we build.
Bwana alininenea tujenge.
That's another subject. How does God speak?
Hiyo ni somo lingine. Mungu kunena vipi?
Ukisoma neno la Mungu consistently,
Ukiendelea
ukisoma neno la Mungu every day, mara kwa mara, utaanza kutambua vile Mungu ananena kupitia kwa neno lake.
mara kwa mara. Amen.
Mungu ananena kupitia kwa neno lake.
Neno lake.
Na pia Mungu anaweza kunena kupitia kwa roho wako. Roho wa Mungu anaweza kunena kupitia kwa roho wako. Maana wewe roho wako, your spirit, your spirit.
Roho wako. Roho wako
Biblia inasema ni candlestick. Yaani ni kama mshumaa.
ni mshumaa.
So roho wa Mungu akija anawasha. Roho wako ananena na wewe kupitia roho wako.
Yes.
So kuna njia kadhaa Mungu unena, lakini njia kuu ni kupitia kwa neno lake. Wakati unasoma neno utasikia akinena na roho wako kupitia kwa mstari fulani ama vipengele fulani. Amen.
Amen.
So, na wakati mwingine katika maombi, katika wakati unapoomba, uombe na masikio yako ya kiroho yakiwa wazi. Your spiritual ears have to be open.
Masikio ya kiroho yawe wazi.
Eh? Kama umejazwa na Roho Mtakatifu, unapotembea ukiomba, ukinena kwa ndimi, uwe ukisikiliza Roho wa Mungu anasema nini kwa roho wangu. Na kuna vitu utajisikia, unaweza kujisikia kama ni wewe unajisikia kama una jambo linakujia, lakini we have to be careful kwa sababu wengine wamegeuza the way the Holy Spirit speaks, the way God speaks, they have twisted it and they have made it like a cult.
Njia Roho anaongea na vile Mungu anaongea, na wameibadilisha na kuigeuza, imekuwa kama itikadi. Imekuwa kama itikadi.
Wamepotea njia. Eh? So nataka tuwe na balance. You get me?
Yes.
You get me? But God speaks.
Nanipata? Lakini Mungu hunena.
I say God speaks.
Nasema Mungu hunena.
God can speak to you.
Mungu anaweza nena na wewe.
So God spoke to me.
Mungu alinena nami.
We had got a piece of land.
Tuna shamba.
We had got piece of land.
Tulikuwa tumepata shamba.
And I was just wondering, what do we do, Lord? What do I do?
Nilikuwa nashangaa nitafanya nini Mungu?
So he spoke to me, anza msingi. Na kabla ya kuanza msingi, nikatafuta drawings. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu inua mkono usema, Bwana hunena. Asema kwa sauti, Bwana hunena. Anza msingi. Na kabla ya kuanza msingi, huwezi kuanza msingi without architectural drawing. Lazima uwe na mchoro.
Choro.
Bwana asifiwe.
Amen.
So nilikuwa natafuta mchoro, mchoro. I'm just trying to tell you that we have to speak to our mountain.
Najaribu kuambia kwamba lazima tuzungumzie milima yetu.
So we did it.
Tulifanya.
I said we did it.
Nasema tulifanya.
Tukalima msingi, to make the story short. But it took confidence. Confidence. Maana unalima, huna hata ndururu.
Hiyo ilichukua ujasiri.
Na sitaki nikwambie ufanye vitu fulani ambavyo Mungu hajakunenea vizuri, maana vitu vingine vinaweza kuonekana ni vya ujinga kabla hujajua na umehakikisha ni Mungu. Amen.
Amen.
Hutaki kuingia katika aibu. Amen.
Amen.
But to make the story short,
Lakini kufanya story hiyo fupi,
because God has spoken, I had confidence.
kwa sababu Mungu alinena kwa ujasiri.
I had confidence.
Nilikuwa na ujasiri.
Amen.
Amen.
Today, we have finished that sanctuary.
Leo hiyo jengo tumemaliza.
It can sit more than 2,000 people.
Inaweza weka watu zaidi ya 2000.
Amen.
Amen.
Na tujipanga vizuri, the African way. Eh? Kikaa square. Bwana asifiwe. Ukikaa square. So Mark 11:23 says, have faith in God, for I assuredly say to you, whoever shall say to this mountain, speak to your mountain, speak to your problem, speak to your problem.
Sema na mlima wako, sema na matatizo yako. Sema.
Nena kwa shida yako. Speak to your problem.
Zungumzia shida yako
Na confidence.
na ujasiri.
Mungu amenena, najua kwamba Mungu ameniongoza kufanya hili jambo, nina imani. I have faith.
Nina imani.
I'm telling you to speak. So unanena. Si una hilo jambo mbele yako. Unalinenea.
Yes.
Nasema unalinenea. Hallelujah.
Hallelujah.
So Jesus said, whoever shall say to this mountain, be removed
Yesu alisema yeyote atakayesema kwa mlima huu ondoka
and be cast into the sea.
na uende kule baharini.
Shida iambie itoke. Nasema iambie itoke. Bwana asifiwe.
Amen.
Haitoki tu, tunainenea mstari wa neno la Bwana.
Yes.
Ni magonjwa. Una mstari gani? What scripture do you have? Are you confident that God can heal you?
Una uhakika kwa Mungu anaweza kuponya?
Ama unasikia tu, pengine umekuja, umepiga laini hapa, umeombewa, wamekuwekea mikono, umeanguka chini, ukafikiri muujiza wako utakuja na hujapona. Hello?
Hello.
Pengine kuna jambo fulani umekuwa ukishughulikia, umeombea, lakini halijatendeka. How confident are you that God will move in your need?
Una uhakika gani kwamba Mungu atatembea kwa hitaji lako?
So number one, you have to have a scripture.
Kitu cha kwanza uwe na andiko
Huneni tu kwa hilo jambo.
na uzungumzie hilo jambo.
You are not just speaking to the problem. You have to have a backing scripture. A backing scripture. Ni mstari gani, ni andiko gani uko nalo kutoka kwa Biblia?
Uwe na andiko. Yes.
that you are basing on to speak to the enemy and tell this is what God says.
Ambalo unalitazamia unapozungumzia hali hiyo kuondoka.
Space yangu katika kingdom ni hii. Najua mna njaa, nataka twende lunch lakini Space gani ya kingdom? What do you have that you are addressing the enemy with?
Ni nafasi gani hiyo?
Kama ni magonjwa, 1 Peter 2:24 inasema he himself carried our infirmity in his own body,
Alibeba udhaifu wetu katika mwili wake, ya kwamba
that we, having died to sin,
ambao tuwe tumekufa katika dhambi,
we having died to sin,
sisi tuliokufa katika dhambi.
Ili sisi ambao tulikufa kwa dhambi tukombolewe. Alafu anasema by whose stripes we were healed.
Na akasema na kwa mapigo yake tumepona.
Unachukua mstari kama huo,
Yes.
unaunena. I have to speak Kiswahili, Kiingereza so that we finish quickly, isn't it?
Amen.
Unaunena. Now, you don't speak it one day and then you forget.
Si siku moja tu uongee na uache hivyo.
Hello?
Halo.
You don't speak it one day alafu na wacha.
Hauzungumuzi siku moja na unyamaze.
Hauzungumzi siku moja alafu uache. Unaambia hiyo mountain, this is my scripture. This is what the word of God says.
Unaambia mountain hii ndio neno la Mungu linasema.
I have space in the kingdom.
Kuwa na nafasi kwa ufalme.
I have healing from the kingdom.
Kuwa na uponyaji katika ufalme.
Jesus took my infirmity.
Yesu alichukua udhaifu wangu.
Jesus took my disease.
Yesu alichukua magonjwa yangu.
Kama ni mapepo naambia Yesu alichukua magonjwa. Na mstari unasema hivi, huu ndio mstari ambao unaniambia haya. Bwana asifiwe. Hebu tusimame kidogo. Bwana asifiwe.
Amen.
Eh?
Amen.
Everybody jiguze, sema, the word of God
The word of God
is my bank account.
is my bank account.
I can bank on the word of God
I can bank on the word of God that it can deliver my answer.
that it can deliver my answer. It can give me space in the kingdom
It can give me space in the kingdom
where healing is concerned,
where healing is concerned,
where money is concerned,
where money is concerned,
where family is concerned,
where family is concerned,
where my future is concerned,
where my future is concerned,
where my education is concerned.
where my education is concerned,
The word of God will give me victorious space
will give me victorious space
in the kingdom.
in the kingdom.
Hallelujah. Give yourself a big hand.
Pigia Yesu makofi. Makofi.
Hallelujah.
Hallelujah.
So when you're speaking to the enemy, unamnenea na confidence.
Kwa hivyo ujasiri,
Faith, that is faith.
hiyo ni imani.
When you're speaking to the mountain, to the problem that you are facing, unainenea na confidence, basing on the word of God. Basing on the word of God. You are not just praying, praying in the spirit, shouting.
Si kuomba tu, kuomba kwa roho na kupiga kelele
Shetani haogopi hiyo. Tunaweza kuja hapa tukeshe, tuende, lakini kesho yake atakuuliza, si uliomba? Mbona? Bwana asifiwe. So tulianza hiyo building without a single cent,
bila hata ndururu,
but on the word of God.
lakini kwa neno la Mungu.
I said on the word of God.
Nasema kwa neno la Mungu.
We based it on the word of God.
Tulitegemea neno la Mungu tu pekee.
Are you here?
Sikia.
Glory to God.
Amen.
Touch yourself and say, every need, every challenge that I'm In Jesus' name. Hallelujah. So, go away. Be removed, be cast into the sea, and does not doubt in his heart. Does not doubt in his heart. Everybody say, unbelief.
Kila mtu asema unbelief.
Doubt. You have no place in my life. I believe. Now let us deal with the healing first. Eh? But the same thing is supposed to happen to other areas.
Na hiyo kitu itafanyika
I believe. I am healed. According to 1 Peter chapter 2 verse 24.
chapter 2 verse 24.
By whose stripes Jesus Christ I was healed. I am healed. I was healed. I am healed. I am delivered. I am set free. By his stripes I am healed. That's what you do to yourself.
Ndio unafanya kwako mwenyewe.
Unachukua huo mstari, unanena huo mstari asubuhi, mchana, jioni ukienda kulala, mpaka huo mstari ulete results. Amen. And does not doubt. So that will come to a point where hakuna doubt.
Hapo tunakuja mahali kwamba hakuna mashaka.
Hakuna doubt. You believe. You believe.
Unaamini. Unaamini.
You believe.
Unaamini.
Madaktari wamesema haiwezekani, lakini you believe. You are not just believing, you believe what the word of God has said.
Unaamini kile neno la Mungu limesema.
You have believed what the word of God, you have believed what the word of God has said.
Unaamini kile neno la Mungu.
You are not going to doubt it. Can you be seated?
Hautakuwa na mashaka. Keti.
Hebu tukae tu dakika chache, alafu niwaruhusu. Bwana asifiwe.
Amen.
You believe what the word of God has said. That's confidence.
Huu ni ujasiri.
That's faith.
Hiyo ni imani.
Unashika hilo neno, huliwachi. Nasema huliwachi. Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
And so he goes on to say,
Anaendelea na kusema,
but believe that those things which he says will be done.
lakini kuamini yale maneno aliyosema kwamba ni kweli
Yatafanyika.
yatafanyika,
But believe that those things which he says.
na kuamini maneno yale aliyosema.
Kwa nini wewe unaamini guga yako alikulaani? Alinena tu maneno. Amekulaani. Ama your father, whatever. You believe. If your father says something bad on you, it will come to pass. How about the word of God? Which one is stronger? Which one is powerful? Which one can cancel other things? How come we believe a witch can say things and do paraphernalia and incantations and it will come to pass? But when it comes to the word of God, hakuna. My brother, tunaamini wachawi kuliko vile tunaamini neno la Mungu. Lift your hands and say, in the name of Jesus, the word of God is more powerful. The word of God produces results. I therefore take the word of God. I believe in what the word of God says. I am healed. I am delivered. I am set free from the powers of darkness, from powers of disease, He says will be done.
Na kuamini
He will have whatever he says.
atapata kile alichokisema. Amen.
So we are going to say the word of God.
Tutasema neno la Mungu.
Tutalisema neno la Mungu. Mahali kuna magonjwa tutasema neno la Mungu.
Neno la Mungu.
Ah, you didn't hear me. Mahali tuna magonjwa tutasema neno.
La Mungu.
Mahali tuna shida tutasema neno. Amen. That is what is going to help us to take the space in the kingdom.
Hiyo ndio itatusaidia kuchukua nafasi katika ufalme.
Amen. Hallelujah. Tulijenga hizo. And then after a year, not even a year, after several months, a few months, God tells me we go and start another foundation in Kakamega Church, for Kakamega Church.
Na baada ya muda mfupi Mungu akaniambia twende tuanze jengo lingine Kakamega mjini.
Amen. God speaks.
Nafasi ya Mungu.
Unapoomba msikilize anasema nini.
Yes.
Na ukishajua you have a leading, you have a leading.
Una mwongozo.
Ufanye hii kitu. You have a leading.
Unaongozwa.
Eh? Chukua neno ambalo linazungumzia hilo jambo. Shika huo mstari. Ushikilie. Unene. Nasema unene. You know, these cults, when I mean religious, especially some of the strong religious organizations.
Wengi vikundi vikubwa vya dini.
Some of you mmetoka katika hizo. Mnaonanga Waislamu wakiwa na kitu namna hii, wakihesabu repeatedly wanaomba maombi fulani. Mmeona Wakatoliki? Wangapi walikuwa Wakatoliki kama mimi? Wanarudia maombi sala fulani. Sisi sala yetu ni neno la Mungu. Sala yetu ni nini? Neno. Lishike neno, mistari zinazohusu shida ambao uko nayo. Kama ni fedha, Biblia inasema nini? Na usisome tu na kutupa. What is happening with us is we read and we throw it.
Tunasoma na tunatupa.
Hata hatujafahamu imesema nini, tumeiweka kando, tunaendelea kuomba. Hatuna legal ground from the legal force of the kingdom.
Hatuna msingi.
Nothing is backing what we are saying.
Hakuna kitu kinaunga mkono kile tumesema.
Hatuna.
Hakuna.
Hata tumesahau. Kama walisema mstari umesahau, hata hujui. Kazi yetu ni kuomba tu.
Na kulia.
Kuomba, kuomba tu. Bwana asifiwe. Kama umesoma kidogo, chukua neno. Una shida fulani, unajua mistari na isiwe nyingi. Kuna wakati wa kusoma neno, eh? Regular Bible reading is required.
Kusoma neno la Mungu mara kwa mara inahitajika.
But you have to have a word for the challenge you are facing.
Lakini unahitaji kuwa na neno kwa changamoto ulionayo.
Uliweke rohoni, kichwani na rohoni. Na huwezi kuliweka bila kulisema na kulisema na kulinena na kulinena mpaka uliamini.
Amen.
Mpaka ufanye nini? Uliamini ya kwamba yale Mungu amesema yatatendeka kulingana na hili neno. Hizo shida napitia, hii changamoto hii, hii magonjwa haya, Biblia inasema nimepona, nimepona, nimepona. Maana Yesu alisulubiwa msalabani, akachukua dhambi zangu, akachukua magonjwa yangu. Kwa Kwa kusulubiwa msalabani, kwa kupigwa kwake msalabani, nime unayasema. That's why katika shule mnasikianga walimu wanaambia watoto wanarudia na kurudia, alafu akija nyumbani wewe akikwambia unafikiri ni kwa sababu amerudia, amerudia mpaka ameshika. Hawa watoto ambao wanaenda kufanya mashairi, they don't just wake up and they're doing that.
Hawaamki tu na kuanza kufanya.
What do they do? They rehearse over, over, and over.
Wanarudia na kurudia na kurudia.
Hello?
Hello.
Are you getting something? Over and over.
And over.
Over and over.
And over.
Over and over.
Over.
That will make us not to doubt what God has said.
Hiyo itatufanya tusiwe na mashaka kwa kile Mungu amesema juu yetu.
Because we have recited the scripture. We have believed the scripture.
Sababu tumesema neno,
And there is no way the devil can take it away from you.
tumeliamini neno, na hakuna vile shetani ataliondoa kwako.
Maana kama ni magonjwa, ukiamuka ni mstari huo, mstari hiyo tu. Ukitembea ni mstari huo tu. Unajinenea mpaka wewe uamini kile ambacho umejinenea. Ah, haujanisikia.
Amen.
Mpaka wewe ufanye nini? Uamini kile ambacho umejinenea kutoka kwa mistari ya neno la Mungu. You come to a point where you begin to act what Jesus said in Mark 11:23, and does not doubt. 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 But believe. But believe. You have to come to a point where doubt has no place.
Unahitaji kufika kiwango kwamba mashaka hayapati nafasi, hayana nafasi.
Doubt has no space. There's no question that I'm healed.
Kuna swali, lakini nimepona.
There is no question that I'm healed.
Hakuna swali kwamba mimi nimeponywa.
Devil, I'm healed.
Shetani, nimeponywa.
You are talking to yourself.
Unajinenea.
Hello?
Hello.
Devil, I am healed.
Shetani, nimepona.
And this is what the word of God says in 1 Peter chapter 2 verse 24.
Na hii ndio neno la Mungu linasema. Petro wa kwanza 2:24.
He himself took my infirmities.
Ee Bwana, alichukua udhaifu wangu.
Haya magonjwa Yesu aliyachukua. Amen.
Amen.
Haya magonjwa Yesu alifanya nini?
Alichukua.
I'm just using that scripture as an example.
Natumia tu ile andiko kama mfano.
But whatever need you have, kama ni pesa. For example, if it's money, it's Philippians 4:19. Says, and my God, and what?
Wafilipi 4:19.
Shall do what?
Supply.
And my God, and my God.
Supply. Shall supply.
Hallelujah.
Yes.
Your reading of the Bible has to be done every day if you can.
Kusoma kwako Biblia ifanyike kila siku.
But you have to have a scripture every day, not once a day, a particular scripture that you are dealing with concerning the situation you are facing.
Uwe na andiko ambalo litakusaidia kukabiliana na hali ambayo unakumbana nayo.
What does the law of the Spirit say? What does the law of the Spirit say?
Sheria ya Roho yasemaje?
Sheria ya Roho iko hapa.
Iko hapa kwa Biblia.
So once you get to that, Jesus says,
Yesu anasema
he will have what he says.
Atapokea kile alichokisema.
What did Jesus say?
Yesu alisemaje?
You will have what you say.
Say.
What did Jesus say?
Say.
What did Jesus say? What did Jesus say? I don't hear you. What did Jesus say? I didn't hear you. What did Jesus say?
Glory.
So today,
Kwa hivyo leo,
hallelujah,
haleluya,
I have seen people get healed
nimeona watu wakiponywa
on this simple truth.
katika kweli huu.
I've seen families change on this simple truth.
Nimeona jamii zikibadilishwa kwa ukweli huu.
I've seen hard cases being delivered on this simple truth.
Nimeona kesi nyingi zikikombolewa kwa ukweli huu.
Bwana asifiwe.
Amen.